Sports TV, karibuni sana ndani ya Mao Zedong. Ni mwendelezo wa ligi kuu Zanzibar. Leo ilikuwa ni Kipanga dhidi ya Polisi. Kipanga ilikuwa ina pointi 34 na Polisi walikuwa na pointi 32. Lakini game ya leo imemaliza kwa 1-1, ambayo Kipanga kaongeza pointi 35 na Polisi 33. Naam, niko na kapteni hapa wa timu ya Kipanga. Unauzungumziaje mchezo wa leo?
Mchezo wa leo ulikuwa mzuri 50-50, kwa sababu hizi ni timu za kiaskari. Kwa hiyo lazima msuguano utakuwepo. Mchezo ulikuwa mzuri.
Na unauzungumziaje mechi ambayo inayofuata, kwa sababu mnaonekana kuwa mna pointi chache sana, muone kama mtaishusha timu yenu katika daraja?
Na tunacheza naye pia na pointi chache huyo. Kwa hiyo hatuwezi tukaishusha.
Mmejipangaje?
Tumejipanga vizuri, tunahudhuria mazoezi kama kawaida yetu. Na tupo vizuri.
Shukran sana. Kapteni wa timu ya Polisi anaitwa Abdallah Mwalimu Heri. Abdallah, mmetoka 1-1 leo na timu yenu ina pointi 32, leo mmeongeza 33. Unauzungumziaje mchezo wa leo?
Mchezo ulikuwa mzuri isipokuwa refari kidogo, unajua mpira uko na tough na refari asipomiliki mchezo na kwa lazima utaharibika, lakini mchezo kwa mzuri. Tunawaomba ZFA waangalie marefari wasije matokeo mkononi, ni hilo tu.
Mechi inayofuata unaizungumziaje? Je, mna mbio zozote za kupata ubingwa ndani ya ligi kuu?
Kwa ubingwa sisi hatuna uwezo wa kupata ubingwa kwa sasa hivi, ila tunajitahidi, tunamuomba Mwenyezi Mungu tuweze kubaki daraja ili msimu wa mwakani tujipange vizuri.
Unamzungumziaje mchezaji mwenzako Dijonga alionekana kuharibu sana leo, alikuwa kama kaja vitani?
Unajua ni tempa mchezo, kwa sababu kila mmoja na azimu wake kwenye mchezo, kwa sababu ile ni style yake. Tukisema tumchezeshe vingine atakuwa hawezi kucheza mpira, lakini yeye ni mtu mzima, atajielewa na atafanya marekebisho, atakuwa tu.
Shukrani sana. Tumesikiliza maoni ya timu zote mbili, kati ya Kipanga na timu captain wa Polisi. Kikubwa timu wa captain wa Polisi anazungumza kuwa marefari wawe makini sana katika uchezeshaji mpira. Usisahau kusubscribe Nyanga Sports TV, ni ya kwetu sote. Ni mimi mtangazaji wako Chubela 6, kamerameni wangu ni Salum Kanun.